Alama Media.
Saa ya Ukweli.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Alama Media, wakati huu kwenye kipindi chetu cha Saa ya Ukweli, leo tuko na mchungaji ambaye amehudumu katika nyumba ya Bwana, katika kazi ya Bwana kwa miaka mingi sana, naye sio mwingine ni
Obedi Hezron Sichembe.
Obedi Hezron Sichembe.
Ndiyo,
Karibu Alama Media.
nashukuru sana.
Hapa Alama Media leo kwenye kipindi hiki cha Saa ya Ukweli tunataka ukweli.
Ndiyo,
Watu wamekuwa wakiuliza muda mwingi sana kuhusiana na habari ya miujiza. Wamekuwa wakisema miujiza inayotendeka makanisani sio ya kweli. Kuna watu wanasema nimekwenda kanisani miaka mingi lakini sijaona chochote. Sasa baada ya kuendelea kuhoji kwetu sisi, kwa sababu kila wiki tunarusha kipindi cha neno la Mungu, sasa tukaona ngoja tukutafute wewe ambaye umetumika kwa miaka mingi, tunajua una mengi, una kweli nyingi kuhusiana na Mungu unayemtumikia.
ndiyo, ndiyo.
Sasa tunaomba Baba utuambie, je, miujiza ipo au imekoma?
Najibu kwamba wazee ndio walio na hekima, na katika kuishi siku nyingi uko ufahamu. Ayubu 12 mstari wa 12.
Ayubu 12 mstari wa 12.
Na ya kwamba nimefika hapa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 77, ni miaka mingi iliyopita.
Tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1977 ulikuwa umezaliwa?
77.
Karibu
Nasema ya kwamba miujiza ipo 100 kwa 110.
mia kwa mia zaidi.
Kama miujiza isingelikuwepo katika kitabu hiki, mimi ningefunga vilago vyangu, ningeliondoka.
Ndio
Kwa maana ya kwamba hata sasa ninaposema na wewe, miujiza imeongezeka kuliko tunavyofikiria. Maana maovu yanapoongezeka, na Mungu naye analeta miujiza mikubwa kuliko maovu. Maana Mungu hajawahi kushindwa,
kadri mabaya yanapokuwa mengi na neema ya Mungu inazidi kuongezeka.
inazidi kuongezeka. Kusinge kuwepo watu wa kupona makanisani, tusingelikuwa na kazi ya maendeleo kama tulionayo leo.
Maana yake wewe kama moja kati ya watendakazi makanisani, kwenye nyumba, kwenye kazi ya Bwana, umekuwa ukishuhudia mambo Mungu ambaye anakutumia wewe kuponya watu miaka kwa miaka.
Ndiyo. Na washirika waliomo mule ndani, sio kuponya tu na vitu mbalimbali na kubarikiwa na kuondoka katika hali ya umasikini na kwenda katika hali ya utajiri. Na nafikiri unaniona na mimi
Hapa baba, tuweke pause kidogo. Nimeona hapo mkuja na gari nzuri, unaendeshwa.
hapa. Sio hiyo tu, na nyingine.
Iko na nyingine
Kwa sababu tunaposema utajiri lazima kitu kionekane kwa macho, sio kwa maneno, sio kufunga tai tu huku chati imechanika yote.
kwa macho ya mwili imechakaa, umefunga tai, lakini mtaani huku maisha bado wewe ni ombaomba madeni na nini.
Hapo tunasema nimebarikiwa, una madeni, unadaiwa NBC au BC. Hapana. Mungu anabariki, anaponya, anafanya mambo yote kwa watu wanaomwamini.
Hapa nataka tuweke nukta kwanza hapa. Kumekuwa na watu wengi sana ambao wanaamini kwamba wakienda kwa waganga wa kienyeji, waganga wa kishirikina, watapata kufanikiwa kifedha. Maana dunia tulionayo ndiyo dunia ambayo ni nyakati ambazo watu wako busy sana kutafuta fedha. Sasa inaaminika kwamba wachungaji na waganga wa kienyeji wote ni watu wanaohusika na mambo ya rohoni, isipokuwa huko rohoni wachungaji wanamwakilisha Mungu wa mbinguni aliye hai Jehova, lakini waganga wa kienyeji wanakwenda kwa shetani. Sasa watu wanaamini wakienda kwa shetani wanapata mafanikio. Sasa wewe hapo unasema kanisani watu wananyanyuliwa, wanabarikiwa. Hii ndio
Imekuwa ni upside down. Zamani zile watu walikuwa hawamjui Mungu. Ukishaokoka na ukaanza kulitii neno hili kama lilivyo, bila kulichanganya na mchanga mle ndani, Kuna mafanikio kuliko hata waganga wa kienyeji.
ndio la Mungu, ndio
Kwanza mimi sijui wanawezaje kupata baraka kwa waganga wa kienyeji, watu wanaotumia majini na mapepo na mashetani. Baraka ya kweli inatoka kwenye neno la Mungu, inatoka kwa Mungu.
Ambao miongoni mwao ndio hao wamebarikiwa hapo Bonde la Baraka, ambalo ndio kanisa mwenyewe wanalichunga.
Ndio wapo pale, wapo pale. Sio pale kwamba nina gari mwenyewe na ukifika pale utakuta magari yamezunguka nyumba nzima,
Hapo kuna mali ya Bwana.
kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Mungu,
Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
sio mali ya mwanadamu wala sio mali ya Rais Samia. Fedha na dhahabu hii tunayotumia ni mali ya Mungu.
Ni mali ya Mungu. Ukimtumikia Mungu unakuwa sehemu ya wamiliki wa hiyo mali.
Sasa ni pamoja na uponyaji wa miujiza. Hawezi kukupa pesa tu Mungu akaacha kukubariki na kukuponya magonjwa yako. Biblia inasema katika Zaburi 103 kifungu cha 3, anasema akusamehe dhambi yako, akuponya na magonjwa yako yote.
Ndio. Akusamehe dhambi zako,
Kwanza anatangulia kusamehe dhambi, mwenye haki, alafu baadaye anakuponya magonjwa yote.
unakuwa mwenye haki, anakuondolea hatia gonjwa yako yote.
Hapa nilipo mimi sio mgonjwa. Nimefika hapa Tunduma nina miaka 44. Nimewahi kulazwa mara moja usiku pale hospitali ya Roman, lakini usiku ule nikarudi ni mzima mpaka leo sijaenda hospitali.
Ndio. Ni mzee ambaye bado na nguvu.
Nafikiri unaniona.
Sijakuona ukiingia na mkongoji hapa.
Hakuna mkongojo, bado sijapinda, bado ni mzima katika jina.
Uzee wako atajaza, umejaa mema.
Na ndivyo Mungu anavyosema.
Ubarikiwe Bwana.
Amina.
Baba Mungu abariki.
Nakukaribisha kanisani kwangu, uje uone tu, angalie hali hapa, hata usiniulize.
Nitafika. Kuna jambo hapa nitaka tusikimbie hapa. Hapo kanisani watu unasema kuna gari sio la kwako tu, yako na mengine. Kumekuwa na maneno mtaani, watu wengi wamekuwa wakizungumza mtaani, unakuta wanasema wachungaji wao ndio wenye gari, wao ndio wanavaa suti, wao ndio wanapendeza. Ukimwona mama mchungaji na baba mchungaji, wao ndio wanaopendeza. Viatu vya washirika vimeisha, nguo. Sasa unasema hapo pana magari mengi, sio la kwako tu.
Uje uangalie.
Hili naahidi mpenzi mtazamaji, naahidi nitakuletea live ibada ya Bonde la Baraka, na nitachukua na magari na watu wanavyoingia, uone jinsi kila anachokizungumza na muonekano wa ukweli wa kila anachokizungumza. Pale kanisani kama kuna michango, kuna wakati nilikusikia ukisema mliwahi kuchangisha milioni 53 zimetoka hapo hapo na mnajenga. Nyinyi ujenzi wenu mnategemea ufadhili kutoka wapi?
Tunategemea wafadhili waliookoka, walio ndani ya kanisa la Bonde la Baraka, na yule ni shahidi katibu wetu kwamba hatukuchukua fedha. Tulijaribu miaka ya nyuma kualika watu waje watusaidie, hakufika hata mtu mmoja. Tukaona sisi tumemkosea Mungu, maana Mungu ndiyo mwenye fedha. Ukisoma Hagai mlango wa 2 kifungu cha 8, Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu.
Kwa hiyo mkaenda kuomba kwa asiye Mungu kwamba tunaoshiriki, mkagundua tulikosea.
Kwa hiyo tukaona tuanze kumwomba Mungu, tuweke siku maalum, tuwahamasishe watu walete fedha, tujengee nyumba, sio tujechukue hela za ziwe zangu, ziwe za Mungu.
Sasa unaona unaongea kuhusu katibu, katibu tutamuhitaji hapa naye athibitishe ile unalozungumza. Haya mamilioni ni mengi na unataja kwamba tulichangisha kanisani. Hawa watu wana mapesa mengi.
Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na wote waliompokea Yesu sasa waliookoka walipewa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Sasa ukienda sawa sawa na neno la Mungu, Mungu utarithi vitu vya Mungu. Lakini ukienda kinyume, Biblia inasemaje? Inasema yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Ukiwa umegeuza sikio kusikiliza neno la Mungu na maonyo ya watumishi wa Bwana, hata sala yako mbele ya Mungu kwa Mungu, kwa kile kama Mungu, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, halafu wewe Umemuudhi Mungu, huwezi kupata yale yaliyo ya Mungu,
Ni chukizo. Utapataje yaliyo ya Mungu?
kwa sababu wewe tayari ni adui yake tena.
Tayari wewe ni mali ya shetani, na hata kama unaumwa hawezi kukuponya.
So
Maana katika Amos 3 mstari wa 3 unasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
huwezi kwenda na Mungu kama
Lazima upatane na Mungu ili ule vitu vya Mungu.
ni Mungu, Mungu nenda naye, usichangie huku, usichanganye na dunia kidogo.
Ehe, basi ukiamua amua. Kama amua kunywa, kunywa vibaya kabisa, lewa unavyotaka. Kama umeamua kusema mimi ni mtu wa Mungu, usilitaje jina la Bwana bure, uache maovu. Na katibu nafikiri yuko pale kuhakikishia naye aonekane kwenye kamera hiyo.
Karibu katibu tu ututhibitishie, kwa sababu watu wasija akasema tunasema katibu, kumbe katibu mwenyewe hayupo, tukaonekana kama hatukuwa tunasema kitu cha kweli.
Ni kweli.
Kwanza tukujue wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yohana Simkanga.
Yohana Simkanga.
Ndiyo,
Ni kweli pana mamilioni ya fedha yalichangishwa hapo hapo kanisani?
ni kweli. Mimi ni mshirika, baba ndo mchungaji wangu, lakini mimi ni kiongozi pale, ni katibu wa miradi na maendeleo ya kanisa, ambaye kwa sasa ninasimamia mradi wa ujenzi wa kanisa ambalo sasa limefikia hatua ya finishing.
Ndio.
Kama alivyosema, tulijaribu kugawa barua na mialiko na kadi kwa watu watusaidie siku za nyuma, lakini hatukufanikiwa. Lakini tukasema kwamba kutokana na mafundisho yake tukagundua kwamba sisi wenyewe tunazo fedha pale, hatuna haja ya kumtegemea mtu. Kwa hiyo ikaandaliwa hiyo siku na tukakusanya shilingi milioni 53 ambazo zilitumika kwa ajili ya kununua mabomba ya kuwezekea makenchi yale, na baadaye tena tukachangisha kiasi kama hicho kwa ajili ya kununua bati na vitu vingine na kufanya finishing.
Ya Arabu, mabati ya Arabu, sio haya ya dukani.
Alaf geji 28.
Alafu maua kwenu geji 28.
Ndiyo.
Kwa nini alafu?
Kwa sababu ndiyo bati bora ambalo hata serikali inatumia katika ujenzi na ni bati la kiwango cha hali ya juu na lina bei kweli kweli.
Bati la alafu.
Tukaona kwa sababu sisi ni watu wa Mungu, ni watu wenye fedha. Kwa hiyo hatukutaka kununua kitu ambacho hatuna uhakika nacho.
Wewe ni katibu wa miradi na maendeleo ya kanisa,
Ndiyo.
manake pana miradi ya kanisa na wewe ndo unaratibu hayo mambo, utendaji wote na uko kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Mchungaji ahusike na mambo ya fedha, kwamba haombagi katibu, tunaomba kidogo nipigie lipu nyumba nikaweke mbolea.
Hata siku moja anazo za kumtosha. Isitoshe yeye anachangia. Yaani kila tunapoanzisha jambo anakuwa wa kwanza kuchangia na anachangia kiwango kikubwa kuliko washirika wengine.
Unajua kuna washirika hapa wa Alama Media kwenye jiji la YouTube huko na Facebook na Instagram.
Ndiyo.
Unajua ni miji mikubwa ulimwenguni.
Ndiyo.
Wengine kutoka Marekani, wengine nchi zingine, wamekuwa wakituma kwamba hawa wachungaji ni wahuni. Sasa sisi kama Alama hatuamini kwamba wachungaji ni wahuni, lakini tunataka tupate ukweli. Wanasema wachungaji mkichangisha fedha za ujenzi, wao hawajengi kile mlichokubaliana, na wao ndo wanaweka fedha mfukoni. Sasa nashangaa wewe unasema tena fedha wewe ndo unatunza na sio mchungaji. Unauthibitishia umma wa wanaalama na watazamaji na wapenda maendeleo ya kazi ya Bwana kwamba wewe ndo mratibu wa mambo ya fedha kanisani.
Ndiyo. Unajua yawezekana wakawepo wachungaji wa namna hiyo, kwa sababu si wachungaji wote wameitwa, wengine wamekuja kwa nia zao binafsi, wameanzisha makanisa kwa nia binafsi labda za kujikusanyia fedha, lakini kwa mchungaji wa ukweli na aliyeitwa na Mungu kama huyu, wapo wengi na hawafanyi hivyo na tunawajua. Kwa wachungaji wanasimamia kazi ya Mungu, na ndio maana makanisa yote yanakuwa na watu wengine wa pembeni ambao ndio wanakuwa wanashughulika na vitu vya kifedha kama hivyo, kuhakikisha kwamba maendeleo ya kanisa yanafanywa.
Kwa hakuna kuwa mwingiliano, yeye ni kiongozi pale, wewe katibu, wewe hapa, mipango inaenda sawa.
Ndiyo kabisa.
Tukitoa mpunga wetu pale, nimeweka mamilioni yangu pale 20, liende kwenye ujenzi, linakwenda kwenye ujenzi hakika.
Inakwenda kwenye ujenzi na ripoti inaenda kwake pamoja na kwa washirika wote kwamba fedha imetolewa kiasi fulani, imetumika hivi na hivi na hivi, na watu wanaona na risiti unapewa.
Kwa nikitaka kwenda kumbariki na risiti kabisa.
Ndio.
Hii ni kanisa gani? Maana mbona lina utaratibu wa ajabu sana, mzuri sana. Ni kama serikali.
Linaitwa kanisa, ndio ni kama serikali. Linaitwa kanisa la TAG Bonde la Baraka. Liko Tunduma hapa, linaongozwa na mchungaji Obed Helson Sichembe.
TAG Bonde la Baraka. Huu ni utaratibu wa TAG duniani kote au hapo Bonde la Baraka?
Na kwa TAG ni utaratibu wa nchi nzima. Sijui kwa duniani, lakini kwa makanisa ya TAG ambayo nimetembea nimeona huo ndio utaratibu, wanafanya hivyo kila mahali.
Mpenzi mtazamaji, hawa ni TAG, Tanzania Assemblies of God. Wanathibitisha kwamba kwenye sio tu ni wazuri kwenye kuhubiri habari za ufalme wa Mungu mbinguni, bali wao pia hata utaratibu wa uongozi wa kundi la mara pamoja hawana migongano, yani watu kubaki na maswali hizi. Na huwa mnatangaza kwamba leo tumepata kiasi kadhaa za ujenzi na nini,
Ndio. Tunatangaza kiasi ambacho watu wametoa. Kwa mfano leo ni Jumapili, wakitoa tunatangaza ambazo walitoa wiki iliyopita, ya za Jumapili hii tutatangaza wiki ijayo, na matumizi kwamba zimetumikaje au ziko benki, na kama tukinunua labda ni kitu kikubwa, labda bati au simenti, wanaona kabisa kwamba tumenunua mifuko 300 hii hapa, na kila mtu anaruhusiwa kwenda kuona aone fedha zake zinatumikaje.
watu wawili iliyopita. Ndio kuna utofauti, unathibitisha kwamba kuna mgawanyo hapo. Ujenzi ni ujenzi, sadaka ni sadaka.
Ndio.
Ninapotoa sadaka najua hii namtolea Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu na kazi ya Mungu nyingine, lakini ninapotoa ujenzi inakwenda kwenye ujenzi.
Ndio. Ndio. Inaenda kwenye ujenzi.
TAG, hongera kwenu, Mungu awabariki sana. Baba, Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Na nimependa utaratibu huu, nitakuja nijifunze off camera, nitakuja nijifunze, nichukue utaratibu, nimeupenda na natamani kuja kuabudu
Karibu sana. Njoo karibu sana. Saa 3 kamili tunaanza ibada yenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Wala maswali ya kusema kuna uponyaji hakuna anayeuliza huko.
saa 3 kamili asubuhi.
Walishaishaga zamani, yalikuwa ni mambo ya zamani.
Hilo sio la kuuliza, ni unakwenda kumwabudu Mungu, shida yako unaipeleka pale na inatatuliwa.
Biblia inasema katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi.
Katika shida yangu unaweza ukaa. Katika shida yangu nalimwita Bwana
Na Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi,
na Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
akaniponya.
Maana yake katika shida yangu ziko shida nyingi, Mungu anatambua. Inaweza kuwa shida ya ugonjwa, shida ya fedha, shida ya aibu inakukabili. Bwana anakuondolea shida, haijalishi shida gani, sio kukariri tu kwamba magonjwa magonjwa magonjwa.
Hapana, shida yoyote ile.
Iwe ya fedha, kutaka kazi, kama umesoma upati kazi, kulima.
Kulima, hata sio lazima uende kufanya kazi. Kulima ni kazi kubwa kuliko kitu chochote duniani.
Kama sina mbolea, je, naweza nikaleta udongo pale kanisani mkauombea udongo wangu alafu kule shambani nisiweke mbolea?
Vitu mbadala hatuhusiki sana navyo, kwamba uvilete tuviombee, maana neno la Mungu peke yake linatosha. Hapo mwanzo lilikuwepo neno, na neno alikuwepo kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na vyote vyote vilifanyika kwa huyo neno.
Na neno alikuwa Mungu, vilifanyika kwa huyo.
Pasipo neno la Mungu hakuna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo tunalitegemea zaidi neno. Hivi vitu kama mafuta, vitambaa na vitu kama chumvi na nini, vitu mbadala tunaviita, havina nafasi sana katika kanisa la Bonde la Baraka na kwa ujumla kanisa.
Miujiza inapigwa pasipo, yani watu wanaona matendo makuu ya Mungu pasipo. Niliona mtu mmoja anatembea na kachupa kama tunguli fulani, anaenda dukani yani ikiisha anaenda kwa mchungaji, mafuta yameisha.
Ni upuuzi mkubwa sana.
Sasa nikashindwa kuelewa. Sasa tukaona ngoja tupate ukweli kutoka Bonde la Baraka kwa mchungaji Sichembe.
Sasa huu ndio ukweli.
Huu ni ukweli. Mtu anataka kuombewa, anawekewa mkono au anatamkiwa neno, jambo linakuwa.
Linakuwa
Hakuna haja tena kwa kama leo jamani, sijale udongo ule umeisha, neno pandiaga.
Hapana. Neno peke yake linatosha, na linatosha kukupa chakula. Limenipa chakula mimi hivi ninaposema nimeanika mahindi nyumbani.
Kwa imani tu kutoka mbinguni.
Namtegemea Bwana Yesu. Na usiku ule wa saa 8 lazima nimuombe Mungu kwamba Mungu, kuna kucha siku mpya. Kwa hiyo naomba unipe mambo mapya, maana wewe huna mambo ya zamani kila wakati. Ulinipa fedha wiki iliyopita, lakini sasa nahitaji fedha nyingine nikutumikie wewe ili mambo yawe vizuri. Na Mungu anafanya bila kukosa.
Babu, naongea maneno yanagusa moyo wangu. Sijui mpenzi mtazamaji unaguswa na maneno anayoongea mzee, lakini yote yote najua Mungu ni mwema. Baba, kuna ufundi wa kuomba kwamba kwa mfano leo hii mimi sijui kuomba kabisa na ninamhitaji Mungu aweze kunisaidia katika shida nilionayo. Nitatumia mbinu gani au kitabu gani ili niweze kupata neema ya kusikika mbele za Mungu na mimi nionekane shida yangu ameipokea?
Ukisoma mahali pengine katika Isaya 44 kifungu cha 22
Isaya 44:22.
inasema toa hoja yenye nguvu. Tatizo la watu wanaomba maombi ya kitoto. Anaomba Mungu nisaidie mwaka huu, unipe gunia 2 za mahindi, unipe na gunia 1 la maharage. Yana naomba ni vitu vya kitoto, ni hoja ya kitoto
Lete hoja yenye nguvu.
yenye nguvu mbele ya Mungu. Unaposema na Samia akikuruhusu kusema, usiseme mambo ya kitoto ya magunia mawili, sema mambo makubwa.
Huyu
Kwa hiyo Mungu ni zaidi ya Samia.
ya rahisi
Unamwambia mambo makubwa. Kwanza, Mungu unipe afya, kwa sababu bila afya sitawahudumia watu wako, na wewe utapata hasara.
na ndiyo
Maana anasema unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
mambo yako yote. Kwa mimi mbele za Mungu ili niweze kuwa muombaji hodari na nikasikika, ni kutengeneza hoja yenye nguvu.
Hoja yenye nguvu inayokusumbua,
Baba Mungu, mimi nina shida hapa nilipo sasa hivi, nahitaji mamilioni ya fedha, lakini sina, nahitaji nipate afya.
inahitaji hela, lakini angalia, usije ukamuomba Mungu kama hufanyi chochote. Hapo Mungu ndio mjanja kweli.
Hapo hapo
Huwezi ukapata ukaomba hivi vihufanya, unatoa shilingi kujenga nyumba unatoa shilingi 2000, wewe unaomba mamilioni ya hela. Mungu ni mwenye mahesabu.
Bwana anajua hesabu, anapiga kuanzia mfukoni ulionayo.
Na ile ambayo umeiweka benki. Wewe unaomba nyumba ya shilingi milioni 10. Kwa mfano kama pale kanisani, ile nyumba tulionayo ina madirisha 99.
Naam, 99
Na halafu nyumba ile ni kama milioni 800 hivi inakwenda.
milioni 800 shilingi za Tanzania.
Na imejengewa mawe, sio imejengewa matofali. Msingi wake samani.
Mawe
Matofali makubwa yamejenga pale. Mungu anaangalia we unafanya kitu gani. Usifanye usanii.
mlijenga na simenti au na sasa mbona yanakula simenti nyingi?
Na cement utajenga mawe.
Si ni milioni ya fedha yameenda.
Imeenda mamilioni, ndio maana nachokwambia. Yaani nazungumza kitu kilicho nilicho na kiona na macho na
Milioni 800 imechangwa na washirika wa hapa.
wala sio mimi. Mimi nimejitahidi kwa uwezo wangu, siwezi kusema kama alivyosema kijana wangu. Kuna watu wamejanga pale hata wajane.
Kwa pale mmechanga kwa kushirikiana na washirika, wewe ukawa sehemu ya wachangiaji,
Na mimi ndio niwe namba 1.
kuchangia kila panapotakiwa kuchangia unachangia.
Nachangia, hata hivi nimechangia na katibu nimempa na risiti ninayo hapa. Nikikuonyesha risiti iko hapa.
Kama ipo tupate tuone. Unaweza ukasema ipo, mtu mshirika aone, mtazamaji aweze kuona. Tunasema risiti, risiti, risiti.
Hii hapa.
Tanzania Assemblies of God, kamati ya miradi na maendeleo, PO Box 90 Tunduma, Songwe, Tanzania. Risiti stakabadhi, mchungaji OH Sichembe, 300,000 tu.
Kwa hiyo nazungumza kitu ambacho nimewahi kukifanya.
Hapa chini imeandika nitajenga mwenyewe.
Hii risiti Tunawahamasisha watu wajenge wao wenyewe. Kama vile mtu akifia Mbeya kama huyo waliokufa hao na ice.
Baba, ndio
Hauwezi ukawazika kule, lazima uchukue gari kwa gharama yoyote, hata kama huna, uende ukachukue ile mili uihifadhi katika nyumba yako. Naona sizungumze hadithi tu, si unaona hii risiti?
inaonekana. Alo, hebu chukua vizuri hii risiti watu waione.
Maana wanasema wachungaji hawachangi, wanatuambia tu, na ni kweli ni vibaya kama mchungaji kuambia tu watu toeni au toeni tu sadaka, wewe hutoi.
Lakini swali langu la mwisho kwako, wewe umeanza kuchanga sasa hivi baada ya kupata mibaraka mbele za Mungu, au alikuwa ndio maisha yako tangu hiyo miaka 70 ulipoanza kutumika?
Hili kanisa ninapanua ni mara ya 5,
Mara ya 5 unapanua kanisa,
sio kwamba ndiyo tunaijenga sasa. Hii ilikuwa ni mara ya 5, na kila sahamu niliyehusika kujenga, na waona yule pale ni shahidi, ni mimi. Kila kunapoitwa leo
wakiongezeka mnachanga tena, unaanza kuchanga,
naanza upya, wakiongezeka watu wakijaa,
mnaongeza, mnatanua tena.
tunatanua tena.
Sasa baba,
Naona ndo.
penzi mtazamaji, unapoangalia milioni 800, milioni 800 ni fedha nyingi, na anathibitisha zimechangwa na washirika wa mahala pamoja kwenye kanisa analoliongoza. Watu hawa kiwango cha kuchanga milioni 800, maana yake wana fedha nyingi ambazo ni sehemu ya fedha nyingi walizonazo. Hii ni uthibitisho kwamba hawa watu wamebarikiwa na Mungu aliye hai. Ukienda mahala pale utakuwa ni sehemu ya watu wanaobarikiwa, unaungana na baraka za Bonde la Baraka. Sasa mimi naahidi nitakuletea ibada ya Bonde la Baraka.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana. Neno lako kwa watazamaji,
Neno la mwisho nizungumze kwamba ukimtii Mungu, ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Na hii ni ya kwa mtu yoyote aliyepo duniani na Tunduma pia.
bila kujali kiongozi nani nani, utiifu ni kwa kila mwanadamu mbele za Mungu.
Lakini uangalie pia yule atakayekulea, maana mwingine atakwambia upakae mafuta. Sasa hiyo itakuwa ni baraka isiyo na, ni ya muda sana.
Hapo umezalisha swali baba. Unapomtii Mungu uangalie na huyu anayekulea.
Nani atanilea ili na mimi niwe kama yeye?
Kwa yeye aliye mchungaji wa sehemu, wewe unayetaka kwenda mbinguni, una sababu ya kipaumbele cha kwanza unataka uchunguze huyo atakayekuwa anakulea.
Anahubiri ile kweli ya Mungu au ana maneno tu ya kibrabra ya kichumvi na mafuta na mafuta ya Israeli?
Okay.
Anayelihubiri neno, hapo mwanzo lilikuwepo neno.
Ndiyo.
Neno ndiyo linaloleta baraka zote za ndoa, baraka za kila aina ya kitu utakachokitaka.
Ndiyo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, ni wito wangu kwamba watu niwakaribishe katika kanisa la Bonde la Baraka, maana kuna nafasi kubwa ya kukaa mle na hewa.
Na imani watu wamesikia na watakuja kwa kadri Mungu atakavyowaleta, na imani watu watafika.
Amen.
Ulikuwa nami Dr. Heri Sanga, ni kipindi cha Saa ya Ukweli, na huu ni ukweli kuhusu miujiza na uponyaji na matendo makuu ya Mungu katika zama za siku tulizo nazo, ambazo zimekuwa na mambo mengi ambayo watu walikuwa wakiuliza, lakini leo umejipatia live kutoka Alama Media. Uwe nami.
Amen.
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 Asante sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Nafurahi kwa kunipa nafasi.
Asante sana. Asante sana.
Alama.